إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Allahu azza wa jal ikhtara min baini al-ibad, Allah amechagua kati ya waja ambao amewaumba, akawachagua alkhalqu nurani, viumbe ambao amewaumba kutokana na nuru, nao ni malaika. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah juu ya lolote ambalo Allah anawaamrisha, na wao wanafanya yale yote ya kumridhisha Mola wao. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hii ndiyo tabia ya malaika, na Allah amewasifu akasema hawa ni ibadun mukramun, sio banatullah, sio mabinti wa Allah, bali wao ni ibadun mukramun, waja waliokirimiwa, wenye thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana maombi yao na dua zao zinakubaliwa mbele ya Allah. Kanu lillah fakana Allahu lahum, wao wamekuwa ni kwa ajili ya Allah na Allah akawa kwa ajili yao wao, yuko tayari kuitikia dua zao kwa sababu ni waja wema, na wao hawana malipo akhira ya kulipwa juu ya starehe za janna wala adhabu za jahannam, bali ni viumbe wameumbwa kumtii Mola wao, lakini dua zao zinawafaa waumini. Na kuna amali ambazo waumini wakizitenda zitasababisha dua za malaika na istighfari zao malaika, kwa sababu wao ni waumini na wanadamu walioamini kutokana na imani yao. Pana mahusiano, al-imanu yualliqu baina al-ibad wa in ikhtalafat ajnasuhum wa usuluhum, imani inawaunganisha baina ya waja hata kama jinsia zao na asili zao ni tofauti. Mwanadamu ni udongo na malaika ni nuru, lakini dua za malaika na kheri zao zinawafikia Waislamu. Miongoni mwa amali hizo kuna amali saba ambazo zitasababisha dua za malaika, ikiwemo ya kwanza ibada ya kuisubiria sala msikitini. Atakayefika mapema msikitini akawa anaisubiria sala ya faridha, au baada ya kusali akakaa kusubiria sala nyingine, huyo anapata dua za malaika. Anasema alayhi salatu wassalam, innal malaikata tusalli ala ahadikum ma dama fi majlisihi, hakika malaika wanamuombea dua mmoja wenu kwa muda wote ambao atabakia katika ile sehemu yake aliyokaa kusubiria sala. Taqul, malaika wanasema Allahumma ighfir lah, Allahumma arhamhu, ewe Mola wetu msamehe huyu, ewe Mola wetu mpe rahma zako. Ma lam yuhdith, kwa muda wote ambao atadumu na tahara yake bila ya kutoa hadath. Wa ahadukum fi salah ma kanat salatu tahbisuh, na mmoja wenu ataendelea kuhisabika kuwa yumo ndani ya sala kwa muda wa kuwa sala ndiyo iliyomzuia pale msikitini. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo mja anapokaa msikitini hupata dua za malaika na akaombewa msamaha na rahma. Na katika jambo hilo pia la kusubiria sala msikitini hupata barakat na khairat na i'tikaf kwa muda wa kuwa yuko ndani ya msikiti na anapata kheri za msikiti. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, ni mtu kuwahi safu ya mwanzo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala sufufi alawwal, hakika Allah na malaika wake wote hao wanawatakia kheri. Allah anawatukuza waja wake wanaowahi safu za mwanzo, na malaika wanawaombea dua watu wa safu za mwanzo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala sufufi alawwal, rawahu Abu Daud wa hadithun sahih. Na jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, linalosababisha mwanadamu apate dua za malaika bali na viumbe wengineo ni amali ya kutafuta ilmu, hususan ilmu ya dini ambayo inamkurubisha mja mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Anasema alayhi salatu wassalam, innal malaikata latadau ajnihataha ridaan li talibil ilm, hakika malaika wanaweka mbawa zao chini kwa ajili ya kuridhishwa na mwenye kutafuta ilmu ya dini.
Ima wanaweka talibul ilmi anapopita apite juu ya mbawa zao, au wanaweka chini mbawa zao hawaruki, kwa sababu ya kupenda ukaribu na huyu ambaye anaitafuta ilmu ya dini. Wa innal alim la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ard, na hakika mwanachuoni anayetafuta ilmu ya dini anaombewa msamaha na viumbe wa mbinguni na ardhini, hata alhitanu fil ma, mpaka samaki walio katika maji. Wa fadlu alalimi ala alabid, na ubora wa mwanachuoni kumzidi anayeabudu, kafadli alqamari ala sairi alkawakib, ni kama ubora wa mwezi kuzidi sayari nyinginezo. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi. Na jambo la nne linalosababisha dua za malaika ni mwanadamu kufundisha kheri. Anapofundisha kheri yoyote itayowanufaisha watu, na zaidi katika akhira yao, anapofundisha ilmu ya dini, anapofundisha Al-Qur'an, anaposababisha kheri katika umma kwa mafunzo anayoyatoa, huyu hupata dua za malaika na hali kadhalika viumbe vya mbinguni na ardhini. Anasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ardhin, hakika Allah na malaika wake na viumbe wa mbinguni na ardhini, hatta namlata fi juhriha, mpaka sisimizi aliye ndani ya shimo lake, wa hatta alhut, na mpaka nyangumi, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhair, wote hao wanawaombea dua wale wanaowafundisha watu kheri. Anayefundisha watu kheri hupata dua za viumbe wa ardhini na mbinguni. Na Mtume akataja kiumbe kidogo katika viumbe wadogo, naye ni sisimizi, na akamtaja katika viumbe wakubwa, naye ni nyangumi, akimaanisha waliokati baina ya nyangumi na sisimizi, na hao wote wanamuombea dua huyu ambaye anawafundisha watu kheri. Na ndio maana akasema ahla samawati wal ardhin, viumbe wa mbinguni na ardhini. Hiyo ni hadithi ya Tirmidhi rahmatullahi alayhi. Na amali ya tano inayosababisha dua za malaika ni Waislamu kula daku, na daku haliwi saa 4 za usiku wala saa 5, bali ni katika sudusu laili al-akhir, sehemu ya sita ya mwisho ya usiku, qariban min al-fajr. Wakati huo mtu anapokula daku hupata dua za malaika na kurehemewa na Mola na kupandishwa daraja na kutukuzwa mbinguni. Anasema alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Hibban, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahirin, hakika Allah na malaika wake wote hao wanawaombea dua, wa Allah anawatukuza na malaika wanawaombea dua walaji daku. Salatullah ala abdihi ni pale Allah anapomtukuza mja wake akamnyanyua daraja akamsifu mbinguni, hiyo ndio salatullah. Na ama sala ya malaika kwa waja hawa huwa ni zile dua zao za kumwombea huyu mtu kupata rahma na maghfira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na amali ya sita, ndugu zangu, ni amal ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema alayhi salatu wassalam, ma salla alayya salatan ahadun illa sallat alayhi almalaika, hakuna yeyote atakayesalia sala moja tu isipokuwa malaika watamsalia mtu huyu, hata kwa sala moja. Na kama atamsalia mara nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi atapata kwa wingi dua za malaika. Ma salla alayya ahadun salatan illa sallat alayhi almalaika ma dama yusalli alayhi, watamsalia malaika na kumwombea msamaha na rahma mtu huyo kwa muda wote, ikiwa mtu huyo anamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falyuqilla abdun min dhalika au liyukthir, basi mja akithirishe au afanye kwa uchache. Ataamua yeye mwenyewe kiwango gani cha dua za malaika anakitaka. Kama anataka kiwango kikubwa akithirishe kumsalia Mtume, na kama anataka kuombewa kwa uchache na malaika, basi naye afanye kwa uchache kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni aina ya mahimizo kwamba Mtume anahimiza watu wakithirishe kumsalia, na si kwamba anawataka watu wamsalie kwa uchache, bali kaonyesha fadhila, kisha akasema amue mwenyewe mja anataka kukithirisha kusaliwa na malaika au anataka kupata hilo kwa kiwango cha uchache. Pia amali ya saba, ndugu zangu Waislamu, itakayosababisha mwanadamu kupata sala na dua za malaika ni amali tukufu ya kumtembelea mgonjwa. Na amali hii imetajwa kwa fadhila kubwa. Kwanza, watakaomsalia katika malaika ni wengi zaidi, ikatajwa idadi yao 70,000 malak. Halafu na ule muda wa kupata dua za malaika ni muda mrefu zaidi. Kama ataifanya amali hii ya kumtembelea mgonjwa asubuhi, dua hizo za malaika 70,000 zitaendelea mpaka jioni. Na kama ataifanya amali hiyo jioni, basi dua hizo atazipata mpaka asubuhi. Anasema alayhi salatu wassalam, ma min muslimin yaudu muslima, hakuna muislamu yoyote atakayemtembelea mgonjwa muislamu, Ghudwa, wakati wa asubuhi, illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsi, isipokuwa atapata dua za malaika. Malaika wenyewe ni 70,000, watamwombea dua mpaka jioni. Wa in adahu ashiya, na kama atamtembelea mgonjwa jioni, hafanyi amali hiyo illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbih, isipokuwa ataombewa dua na malaika 70,000 mpaka asubuhi. Wa kana lahu kharifun fil janna, na atapata bustani na matunda ya janna, atapewa matunda mazuri katika janna. Bali riwayati nyingine zinaonyesha kule kumtembelea mgonjwa, unapokuwa kwa mgonjwa basi wewe uko katika bustani la janna. Rawahu Abu Dawud. Ndugu zangu Islam, amali hii imepata fadhila kiasi ambacho malaika wametajwa kwa idadi yao, nao ni wengi, 70,000 malaika. Na muda mwingi anapata amali hii ya kuombewa dua na malaika, nao ni muda wa asubuhi mpaka jioni, idadi kubwa ndani ya muda mkubwa, kwa sababu kumtembelea mgonjwa ni kumfariji, na amali hiyo anaipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, malaika kuwapenda ni alama ya iman, na kuwachukia malaika ni alama ya isyan, bali ni katika alamatul munafiqina wal kuffar. Kuwapenda malaika ambao tuna mahusiano nao ya kiimani na tunapata dua zao, hii ni katika kheri ya moyo wa mja na ni katika amali njema ambayo mja atalipwa juu ya amali hiyo. Mahabbatu man yuhibbuhu Allah, kumpenda yule anayependwa na Allah azza wa jalla. Katika suratu Ghafir Allah ametueleza kwamba kuna malaika wanaibeba arshi yake, wanamsabihi yeye jalla wa ala, na wanamtukuza na wanawaombea dua waumini. Baada ya kutaja amal kwa kuziainisha, sasa tuhitaje imani na amali njema kiujumla zinasababisha dua za malaika. Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu, wale walioibeba arshi ya Allah na walio pembezoni mwa arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamtukuza kwa kumtakasa Mola wao. Yusabbihun, wanamtakasa Allah kwa kukanusha sifa pungufu. Allah hana upungufu wowote. Bihamdi rabbihim, wanamtakasa hali ya kuwa wanamsifu kwa sifa kamilifu. Wayuminuna bih, na wanamwamini Mola wao. Wayastaghfiruna lilladhina amanu, wabebaji arshi hao wanawaombea msamaha walioamini kwa imani yao, wakisema rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, Mola wetu mlezi, wewe umekienea kila kitu kwa rahma na elimu. Faghfir lilladhina tabu, basi wasamehe waliotubia, wattabau sabilak, na wakaifuata njia yako, waqihim adhab aljahim, na waokoe na adhabu ya jahannam. Hiyo ndio dua ambayo wanaiomba malaika. Kisha wanasema rabbana, Mola wetu mlezi, wa adkhilhum jannati adn allati wa'adtahum, waingize katika mabustani ya milele ambayo umewaahidi. Waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim, waingize janna wao na waliowema katika wazee wao na wake zao na vizazi vyao. Innaka antal azizul hakim, hakika wewe ndiye mshindi na mwenye hekima. Waqihimu sayiat, na waokoe na matatizo na mabalaa katika adhabu za jahannam na mabalaa mengineyo. Waman taqi sayiati yawmaidhin faqad rahimtah, wewe Mola wetu yule ambaye utakayemwokoa na mabaya siku hiyo, kwa hakika umemrehemu. Wadhalika huwa alfawzu alazim, na hayo ndiyo mafanikio makubwa. Ndugu zangu Waislam, kila anayetaka dua za malaika, hizo ni katika baadhi ya amali zinazosababisha dua za malaika. Wa da'watuhum mustajabatun wala shak, na dua yao inajibiwa wala hakuna shaka yoyote, kwa sababu wao ni waja watiifu. Bal ibadun mukramun, bali wao ni waja waliokirimiwa, na wao ni waja ambao hawamwasi Mola wao, na dua zao zina thamani, na ndio maana Allah katika suratu Ghafir akaitaja dua hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuzishikeni amal na iman na tauba na kuifuata njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili tuwe katika hawa ambao watazisibu na kuzipata dua za malaika. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya qarib ya mujib ya arhamar rahimin, ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت الأحد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم، يا قريب يا مجيب، يا أرحم الراحمين، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم صل وسلم على الرسول الكريم، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم إننا نسألك أن ترضى عن الصحابة أجمعين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك أن تتقبل من الحجاج حجهم. اللهم اجعل حجهم مبرورا وسعيهم مشكورا وذنبهم مغفورا، واجعل تجارة لن تبور. اللهم اجعل لهم تجارة لن تبور. اللهم إننا نسألك الهداية والتوفيق والسداد والرشاد. اللهم تقبل منا صالح الأعمال ومن سائر المسلمين في جميع أقطار الأرض ونواحيها. اللهم احفظ المسلمين واحفظ دماءهم وأعراضهم وأموالهم. اللهم اجعل هذا البلد رخاء سخاء آمنة مطمئنة. اللهم اجعل هذه البلاد وبلاد المسلمين أجمعين آمنة مطمئنة يا رب العالمين. اللهم مد علينا بمدك. اللهم إننا نسألك أن تمن علينا بمنك يا منان يا حنان يا ذا الجلال والإكرام، يا قريب يا مجيب يا أرحم الراحمين. اشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم ونور عليهم قبورهم يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.